Ambazo zinacheza na Simba hawana umoja kabisa. Na kitu chengine wao wanaosema kwamba wao wanatupa heshima sisi, hakuna heshima wanaotupa Yanga, kwa sababu wao wanakuja kutubeza kwamba rangi za rainbow zile rangi zinazosupport ushoga. Sasa wewe kama ni mwanga au kama ni mchawi au ni kama nini, umemjua huyu mtu ni ana roho mbaya kama au mtu ni mchawi. Ikiwa umemjua mtu kama ni mchawi, wewe pia ni nani? Ni mchawi. Sasa pigia mstari, kama wao wamejua nembo za ushoga na wao pia nini? Ni miongoni mwao. Kwa sababu wao huwezi kusema kwamba kuna rangi za ushoga aliyakuwa wewe mwenyewe hilo kombe ulikuwa unalitamani ucheze, hilo kombe ulikuwa unaliforce sana na kusema kwamba wewe uko mkubwa wa tatu sijui kiviwango, wewe umecheza finali, kwa nini haupo? Leo hii haupo huku, haukuteuliwa, alafu then unakuja kutoa kasoro kwamba kuna rangi za ushoga. Hakuna rangi za ushoga wala rangi za nini. Alafu kitu chengine, lile tukio lao lazima liwe dogo, alafu lazima lisisikike kwa sababu Simba ni timu kubwa. Rais wa FIFA anakuja, viongozi wa masoka wa mataifa mbalimbali wanakuja. Wewe una mechi yako wa NBC Premier League huko, kwa nini isipoi? Kwa sababu hili ni tukio ni kubwa na Simba wanacheza ni timu kubwa. That's why unakuta lile tukio limezimwa, alipigiki, alitamaniki wala alishikiki. Ndio maana unakuta Simba sasa hivi wana nini? Wana promote lile swala lao, na Simba unakuta sasa hivi wanapocheza lazima kitu cha Yanga kinakwenda down. Hakusikiki kabisa. Na hata hawa manini maredio yetu unafiki umejaa mwingi. Waandishi unafiki umejaa mwingi. Kuongelea jambo kubwa wanaenda kuongelea jambo la Simba na Yanga. Wewe wiki nzima hii anacheza Simba. Simba anakuja kuleta faida nyingi katika nchi yetu ya Tanzania. Leo hii unakuja mnaanza kuongelea timu, mnampigia afisa habari eti Ally Kamwe kuhusu mechi ya nini? Mechi iko tarehe 25 huko unakuja kupiga simu sasa hivi. Mngetakiwa mtuachie huu, mtupe tumuiongelee Simba. Uzuri wa Simba, makubwa ya Simba, Simba imefanya nini mpaka leo uwanja unakuwa hivi, mpaka leo tunaletewa tukio hilo. Kuna watu babu zao wamezaliwa pia hawajawahi kuona tukio hilo. Wao wanakuja kuliona tukio, na wao watakiwa wawe miongoni wa kujenga nini hiyo historia. Leo hii wanakuja kuipondia Simba, wanakuja kuleta habari zao za unazi, kuleta mambo ya Simba na Yanga katika nini. Tuwachunguze vizuri hivyo vyeti vyao, sijui vya uandishi wa habari, sijui kama vina qualified kwenda kufanya hizi kazi zao professional yao hiyo. Aliyakuwa kwamba jambo kubwa kama ile la Simba tunatakiwa kuliongelea, mnakuja kuongelea mechi ya tarehe 25 Simba na Yanga, ambapo hata sisi hiyo mechi ya pili tushaenda kucheza huko Egypt.
Unaizungumziaje kauli ya Mama Samia kwa mchango wake mkubwa kabisa ambao alionyesha hii leo na msemaji wake Msigwa akiwa anasema ametumwa na mama kuja kuwahamasisha wana Simba waweze kujaa? Unaizungumziaje? Lakini vipi kuhusu mchango wake anaotoa kwa kununua kila goli ili kuweza kusogeza mpira wetu mbele? Hili unalizungumziaje wewe kama mchambuzi Rozinho?
Mimi nalizungumza vizuri kwa sababu kwanza tumpongeze Mama Samia Suluhu Hassan na pia ana mchango mkubwa katika ile soka letu la Tanzania na pia amekuja katika kipindi kizuri. Ameingia madarakani kipindi kizuri, ameingia timu ina qualified kwa AFCON, ameingia timu wanawake nao ina qualified huko AFCON, ameingia timu wanawake inafanya vizuri, timu wanaume the same, timu ya Simba inafanya vizuri, pamoja na hao wetu watani zetu hao Utopolo nao walijitahidi kufika fainali katika kombe hilo la CAF Confederation Cup, lakini kwa sasa hivi Simba imeipa heshima kubwa na mama anakuja kujenga historia ndani ya marais wote waliopita. Akuja kuwahi kutokea mashindano makubwa kama haya, kuja kupresentiwa katika nchi yetu ya Tanzania, ikiwemo Rais Samia Suluhu Hassan awepo. Tunamwomba mama ratiba zake azipange vizuri. Hiyo siku ni ya historia, apige picha na viongozi, aandike historia pale, kwa sababu hili jambo linaloenda kufanyika ni dunia nzima wataiona Tanzania. Ni dunia nzima wataona vivutio vyetu, na wale wa rais wakubwa wakubwa lazima tutapita kwenye hivyo vituo nini vya utalii wetu. Tutatangaza utalii na tutapata faida nyingi kutokana na effort na nini na ule uwezo wa Simba kuifikisha hii nini ligi yetu. Kwa hiyo Mama Samia Suluhu, big up, na tunashukuru kwa support yako ya kutupa kwamba goli moja milioni 10. Mama pia naomba, yani naomba kama unanisikia, naomba ureject hiyo milioni 10, ikibidi goli moja milioni 50. Kutokana hili jambo ni jambo kubwa, na unapoweka ile ahadi na watu wakasikia ile ahadi na marais wakasikia wakubwa kama wale, wanajua kabisa rais wetu anasupport sana Masuala ya mpira, endapo goli moja likiwa milioni 50, kweli watu watajua ya rais wetu anazidi kusapoti, kweli mama yetu unasapoti, na ikibidi yani kwa heshima na hadhi ya hii mapambano, mama naomba hata uongeze dau ile 40 ingie pale, iwe hata milioni 50 goli moja.
Lauzinho, naona mmeweka rekodi nyingine kumaliza mzunguko kushinda zile VIP, wakati VIP ndo zinakuwaga za kwanza kumalizika kushinda mzunguko, lakini wananchi wanaonekana wanaitaka sana hii mechi. Mnaonaje mkapunguza viingilio ili waendelee kujaza vile? Maana kule asilimia 71 71 zote zinabidi zifike 100 kama tunavyofahamu mashabiki na wapenzi wa soka wana Simba wanataka kushuhudia uzinduzi huo wa mashindano mapya kabisa. Kwa mara ya kwanza Afrika wanazindua haya mashindano. Unalizungumzia vipi kwa tiketi za mzunguko kuisha mapema, lakini vipi kuhusu zile VIP kufika asilimia 81, 71, vipi Lauzinho?
Ya, ni kweli ukiangalia hili shindano ni kubwa na ni shindano la kimataifa na limebeba ukubwa sana kwa sababu AFL African Super League hiyo au African Football League, umeona hiyo ni shindano kubwa kwa sababu huyu haya ndo mafunguzi yake ya mara ya kwanza ambayo yanafanyika katika jiji letu la Tanzania. Kwanza ni bahati kubwa au tuseme ni ngekewa moja kubwa sana. Na pia nipende kumpongeza pia mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa sababu yani katika miaka yake tuseme kama mama amejaribu amepata bahati kubwa sana ndani ya miaka yake ya uongozi. Imekuja fursa kama hii adhimu. Amepita marais wengi miaka mingi, Simba amefanya makubwa mengi, lakini opportunity ya kuja kufungua ili pambano la African Football League ni pambano kubwa sana na ni shindano kubwa sana. Nikija kwa upande wa swali lako, huku ukiangalia katika tiketi za shilingi 7,000 ambazo za mzunguko, wana Simba wamezimaliza kwa sababu wana Simba tunahitaji hii mechi licha tu ya mechi au licha tu ya ufunguzi, kwamba wengi wanasema kwamba wana Simba wanakata hizi tiketi kwa ajili ya kuja kuona kwamba uwanja umetengenezwa au kuja kushuhudia. No, tunataka kuja kujenga historia. Na historia tunaijengaje? Tunaijenga kwa kuja kusupport timu yetu ili ije kupata matokeo chanya, kwa sababu kuna watu wakubwa sana wanakuja, kuna watu wengi wanakuja wakubwa. Kwa hiyo na hii mechi inaangaliwa dunia nzima, na pia vipaji vyetu vitaonekana. For example, fursa zitaonekana nyingi. Arsene Wenger akija atatembelea akademi zetu nyingi. Kuna vijana watapata fursa kwenda kuchezea nje ya nchi, kwa sababu vipaji vikionekana lazima Wenger hatakuja tu kuangalia mechi. Wenger atapitishwa kwenye akademi zetu, ataonyeshwa vijana wetu na ataangalia vijana watakaomfuata, ataenda nao, atawapeleka huko Ulaya, watapata fursa. Na kitu chengine cha kuongezea ni kwamba tumezimaliza tiketi za shilingi 7,000 na tutaendelea kumaliza tiketi za shilingi ngapi? Za shilingi 10,000 na 30,000 na vingine, kwa sababu wana Simba wanaitamani mechi. Na jambo la 10,000 la 20,000 kwa Simba ni kitu kidogo. Kwa hiyo hii ni asilimia 81, na uhakika kesho Alhamisi hiyo 100% zote zitatimia kama ilivyouzwa Platinum, kama ilivyouzwa mzunguko. Kwa hiyo wana Simba wasio na wasiwasi na watu wasio na wasiwasi, uwanja utajaa full house na hakutakuwa na hata kukutia mguu.
Vipi kwa matokeo ambayo yatakuja hapo mbele, ikiwemo wana Simba wanaingia na tunawajua mashabiki wa Kitanzania kwa asilimia kubwa wakitaka kuingia watoke na matokeo mazuri. Je, ikiwa matokeo si mazuri iko vipi? Maana kuna reaction mbalimbali zishawahi kujitokeza, ikiwepo mechi ya Simba na Yanga ile ambayo waliamua mpaka kung'oa viti, kurushiana chupa. Hii iko vipi kwa wana Simba? Unawashauri vipi mashabiki kuelekea dhidi ya mchezo huo hapo siku ya Ijumaa?
Kwanza nipate kuambia tu level ya Simba ya kung'oa viti na kurusha chupa huko tushapita. Na ukiangalia hiyo ni level ya upande wa pili. Sasa hivi wao ndo wana level hiyo ya kutupa chupa na kung'oa viti na kuharibu uwanja ya watu. Sisi Simba huko tushavuka. Simba sasa hivi tukishaingia uwanjani na tunaenda kuisupport timu yetu, huwa tunapata positive result.
Nikisema positive result inamaanisha kwamba matokeo chanya. Kivipi? Kwamba sisi tunapoenda pale uwanjani, jukumu letu ni moja, kwamba sisi ni wachezaji wa 12. Jukumu letu ni kushangilia. Tunaposhangilia wachezaji wetu watajitahidi jasho na damu, yani wako radhi wa uwayo pale uwanjani ili mradi tu watufurahishe. Na ukiangalia Lupaso huwa atokagi mtu yoyote. Al Ahly amekuja mara mbili, Lupaso amepasuka na nini, na uwanja ulikuwa full house. Kwa hiyo kwa sisi hatuna matarajio negative, tuna matarajio positive kwamba lazima uwanja utajaa na lazima timu yetu itashinda biidhnillah bikudratillah. Tutashinda mechi hiyo na tutawapa hope, tutawapa vibe wachezaji wetu, na wao wanajua thamani yetu na pia wanajua thamani ya huu mchezo. Wao wana morali, wana hari na wao wanataka kuonekana na kujenga historia ndani ya career yao ya michezo.
Ukiachana na mchezo huu wa kimataifa, tusogee kwenye ligi kuu ya NBC Premier League inaendelea hivi sasa. Yanga wana mechi dhidi ya Azam FC, lakini hii mechi imekuwa imepoa. Na ukiachana na hii mechi, kuna mechi pia ilibidi ichezeke hivyo hivyo Chamazi, wanasimba wakaipoza. Unafikiri hii kwa nini Yanga wanawapa heshima, mchezo wenu upite salama, afu then muende kuwapa heshima, lakini wao wanawapa heshima, nyinyi ndio mnaikataa hiyo heshima kila siku na muungano kila siku. Hii iko vipi?
Kwanza ni kurekebisha, Yanga hajawahi kutupa heshima hata siku moja. Kwanza Yanga ni timu ambayo iko negative kabisa na sisi. Hawana ubia na sisi, hawana urafiki na sisi na hawana kutuunga mkono sisi. Walishaipokea wachezaji, walishawahi kupokea timu.